Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Baragumu Live. Mimi ni Haji Bwigige nikiwa na
Emmanuel Mwakapotela.
lakini studioni hapa kwa sasa, kama nilivyokujuza hapo awali, kuwa tutakuwa na mgeni, na huyu sio mgeni katika vyombo vya habari, huyu ni mwenyekiti wetu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, eh?
Ndiyo. Na sisi wanachama wako tuko hapa.
Na sisi wanachama tuko hapa.
Karibuni.
Karibu sana mwenyekiti wetu. Furaha kweli kweli.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana Channel 10.
Unajua unaweza kuwa unamhoji mwanahabari mwenzako naye akajisaka kupiga swali.
Asante, nashukuru sana.
Leo tunaomba tukuhoji mwanahabari.
Ala, ikitokea kuwauliza pia msisite. Naam.
Naam, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania Deodatus Balile, tunafahamu ya kuwa Mei 3 ya kila mwaka ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani.
Ndio. Ndio.
Labda tuanzie hapo. Kwa nini ilikuwepo ama iliwekwa siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani?
Kwanza nishukuru kwa kunipa nafasi ya kuja hapa, pengine kuchangia mawazo yangu.
Ndio.
Lakini pili ni kwamba hii siku ilianza rasmi mwaka 1991 pale Windhoek, Namibia.
Ndio. Mm.
Walikutana wahariri 26 na kwa Tanzania aliye kwenye orodha ni marehemu Fili Karashani.
Mm. Ndio.
Lakini Ndimara Tegambwage naye katika baadhi ya maandiko inaonekana kwamba alihudhuria mkutano huo wa Windhoek mwaka 1991.
Ndio.
Na wahariri hawa walivyokutana wakasema, wa Afrika wakasema kama kuna jambo ambalo wanapaswa kufanya ni kuangalia jinsi gani uhuru wa vyombo vya habari utakavyoboreshwa katika vyombo vya habari. Lakini kuboreshwa kivipi? Kuziambia serikali umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari, faida za uhuru wa vyombo vya habari na uwezekano wa kuwaisha maendeleo ya bara la Afrika. Wakati ule walikuwa wakiwaza hivyo kwa vyombo vya habari kufanya kazi ambazo zitawafanya wananchi washiriki kikamilifu katika kuleta maendeleo ya nchi zetu.
Ndio.
Kwa hiyo UNESCO ndo walikuwa wamefadhili hiyo semina pale Windhoek, na ikaendelea ikaonekana ni jambo zuri. Miaka miwili baadaye, kwa maana ya kwamba mwaka 1993 pale New York, UNESCO wakapitisha azimio la kuitambua siku ya Mei 3, kwa sababu lile tamko la wahariri lilitokea Mei 3 mwaka 1991.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakapitisha azimio la kuitambua hiyo Mei 3 kama siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Kwa nini kutambua uhuru wa vyombo vya habari? Haki za binadamu ziko nyingi tu, lakini ukienda katika zile zilizoorodheshwa kwenye tamko la haki za binadamu la Disemba 10 mwaka 1948, ziko kama haki 29 hivi za msingi ambazo zimeainishwa. Lakini haki ya uhuru wa vyombo vya habari inapatikana kwenye ibara ya ule mkataba unatamkwa kama katiba, sio kifungu.
Ndio.
Nasema ibara ya 19. Ile ibara ya 19 inasema kila mtu anayo haki ya kukusanya, kuchakata na kusambaza habari na taarifa bila kujali mipaka ya nchi. Kwa hiyo lile tamko limetuweka huru kabisa. Wewe ukiwa mwanahabari, yani hata kama kwa mfano unakwenda nchi za nje, ukiomba kwa mfano kama Marekani, ukiomba I visa, kuna visa ina category inaitwa I.
Mm. Mm.
Ukishapata ile visa ya I, popote ulipo utafanya kazi bila kuulizwa na mtu yeyote. Alimradi unatambuliwa katika nchi yako, una press card, ile kadi ya kitambulisho cha mwandishi wa habari inayotolewa na serikali.
Ndio.
Na ndio maana kwa sababu ya uzito wa kazi hii, utaona ni kitambulisho pekee ambacho kinatolewa kwa wafanyakazi wa vyombo binafsi ambao si waajiriwa wa serikali, lakini kina nembo ya serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata duniani kwenye nchi nyingine vitambulisho vya waandishi wa habari vina nembo ya serikali. Maana yake ni nini? Vinafanya kazi vyombo vya habari, waandishi wa habari wanafanya kazi kwa kutimiza haki wezeshi. Na hapa ndo panahitaji ufafanuzi kidogo. Haki wezeshi ni nini? Kwamba haki ya kupata habari, uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kujieleza unawezesha haki nyingine kupatikana.
Mm.
Kwa mfano, nitatumia mfano, nilikuwa naangalia jana iliyo trend ile picha. Yule mtoto ambaye ametibiwa na Mama Samia.
Ndio.
Mama Samia wala asingeonana naye isipokuwa kwa uhuru wa kutoa mawazo, uhuru wa kujieleza. Aliposema anataka kumuona Rais Samia, basi ule ujumbe ukampa haki nyingine ya kumuona Rais Samia.
Mm.
Yaani unaweza kuona connection kwamba angekaa kimya yule mtoto bila kusema, ile haki ya kumuona Mama Samia isingepatikana.
Ndio. Mm. Isingefika.
Lakini kwa kujieleza tu, na alipitia kwenye vyombo vya habari kwamba jamani, ningependa kumuona Mama Samia huyu ambaye ananitibia. Kwa hiyo ile uhuru wa kujieleza ukawezesha haki nyingine ya kumuona Mama Samia kupatikana. Na si ajabu ukishamuona rais unaweza kukuta pale ametoka njema, na umeona hata wale madaktari na manesi walivyokuwa wanafurahi kupata ile fursa ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Sasa nimeweka mfano ambao ni mdogo sana. Tuje katika mifano migumu. Kwa mfano, serikali inajenga bwawa la umeme, bwawa la maji la kuzalisha umeme wa maji la Mwalimu Nyerere.
Mm.
Si kila Mtanzania ambaye atasafiri alipe nauli kutoka hapa kwenda kwenye mbuga ya Nyerere, ambayo kwenye bwawa lililojulikana kama Stiegler's miaka iliyopita, kushuhudia jinsi gani ambavyo bwawa linachimbwa, ukubwa wa bwawa, uzito wa mashine, umeme utakaozalishwa kwamba tutazalisha megawati 2115. Lakini kupitia vyombo vya habari Watanzania wote sasa hivi karibu kila Mtanzania mwenye kujishughulisha anajua kwamba kuna bwawa la Mwalimu Nyerere linajengwa au bwawa la Kidunda lililogoma kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Kupitia vyombo vya habari unawezesha wananchi kujua kwamba kuna bwawa la maji la Kidunda linajengwa ambalo litasambaza umeme, litasambaza maji Dar es Salaam, ile shida ya maji itakuwa historia.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona hapa connection ya mawasiliano, vyombo vya habari, na vyombo vya habari pia vinaondoa adha nyingine kubwa sana. Kwa mfano wanasiasa, na nilikuwa ninasema wanasiasa wetu hapa nchini bado wanapenda mshike mshike, yani kuchukua magari wakajaza mafuta, wakaingia na wapambe wao, wakazunguka mkoa kwa mkoa. Wanatumia muda mwingi sana kuwafikia wapiga kura. Lakini kwa nchi za wenzetu kipindi kama hiki hapa, anakuja mgombea wa ubunge, anakuja mgombea wa udiwani, anakuja mgombea wa urais, analipia. Kwa Marekani unalipia, kwa Uingereza unalipia. Akilipia kile kipindi anawajulisha wafuasi wake kwamba nitaeleza sera zangu saa fulani kupitia na ilani yangu ya uchaguzi. Kwa hiyo atakuja hapa atapata saa moja au saa mbili, ataeleza sera yake, ataeleza ilani na nini, na kama yuko madarakani anaomba kurejea, ataeleza aliahidi nini kwa wapiga kura na amefanikisha nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anawafikia wananchi wote kwa wakati mmoja, pasipo kutumia gharama kubwa, pasipo kuingia hatari ya kupata ajali, kwa sababu kwenye misafara kuna ajali, wanaingiza gharama kubwa za kusafirisha watu.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo yake vyombo vya habari vinawezesha haki nyingine nyingi kupatikana.
Mm.
Ni kwamba tu jamii yetu tuliyomo, baadhi ya watu wanaviona vyombo vya habari kama mengineyo, kama lile tambara la kusafisha meza nzuri hii hapa.
Mm.
Kama wageni wakija linafutwa haraka haraka alafu linarudishwa uani.
Mm.
Kukichafuka wanalikumbuka lile tambara, linarudi linasafishiwa cha cha cha. Kwa hiyo sasa na hii hatutaweza sasa kuwafahamisha uhuru wa vyombo vya habari wa Tanzania, serikali yetu iliyoko madarakani na serikali za Afrika, isipokuwa kwa kukutana mara kwa mara kama hivi tunavyokutana Zanzibar, kuwaeleza kwamba ni nini tunafanya kama vyombo vya habari, umuhimu wa vyombo vya habari, uwezekano wa vyombo vya habari kupunguza gharama za uendeshaji wa serikali, kuongeza mapato ya serikali. Kwa mfano, vyombo vya habari hapa vikiamua kuvalia njuga jinsi ya kukusanya kodi, na utaona ile kampeni ya ukinunua dai risiti, ukiuza dai risiti.
Mm. Ukiuza ndio.
Sasa unaweza kujiuliza, kabla ya hiyo kampeni ambayo inapitia kwenye vyombo vya habari kufanywa, nchi hii tulikuwa tunakusanya bilioni 800, bilioni 900 sana. Wakati mwingine nilisikia kipindi fulani kwamba tumekusanya trilioni 1, watu wakafanya sherehe. Lakini ukiangalia sasa hivi chini ya kamishna mpya Kidata ambaye ameamua kutumia vyombo vya habari kusema kwamba ukinunua dai risiti, ukiuza dai risiti. Disemba mwaka jana amekusanya trilioni 2.7. Trilioni 2.77. Yaani amekusanya mara 100 zaidi ya kilichokuwa kinakusanywa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nadhani mifano kama hii tukiitumia, twende kama pale bandari.
Ndio.
Bandari kulikuwa kuna shida kweli. Yaani kontena kama unavyolifahamu, kontena linapotea. Yaani mnakwenda pale mnaambiwa kontena limepotea bandarini. Vyombo vya habari kama gazeti la Jamhuri tulianza pale kuandika, jamani hapa kuna mambo hayako sawa. Baadhi ya watu wakawa wanasema wewe ni maneno tu. Lakini sasa hivi ukienda ukaona gari linalotoka bandari ya Dar es Salaam. Majuzi hapa nilikuwa, hivi karibuni nilikuwa Zimbabwe. Wanapenda kupitisha magari yao bandari ya Dar es Salaam kwa sababu wanasema ule mchezo uliokuwepo wa gari kuibiwa redio, Kuibiwa betri, power window, haupo tena. Sio kwamba umeondoka kwa sababu wezi wamechoka kuiba, ni kwa kazi iliyofanywa na vyombo vya habari kuambia kwamba hapana, hapa panavuja, zibeni.
Ndio.
Kwa hiyo katika ile maandishi yaliyofanyika ikagundulika makontena 11,000 yalikuwa yamepotea, ikagundulika magari yalikuwa yanaibwa. Sasa hivi ukitoa gari lako bandarini, kama litakuwa lina tatizo, utakuta kuna alama ya X ambayo ni nyekundu. Ile nyekundu inakujulisha kwamba kuna vifaa havipo, lakini ukaguzi ulikoanzia na mpaka hapa bandari ikishuka ndo wanaikagua, wanawekea hiyo alama. Wakikuta ile bill of lading inaonyesha kwamba kuna 1, 2, 3 na gari lako liko sawa sawa, utakuta kuna tiki ya kijani ambayo inaonyesha kwamba gari lako kila kitu kipo.
Mm.
Na kulikuwepo na vigereji bubu kuzunguka bandari, wameviondoa kwa sababu watu walikuwa wanatoa magari kwenye meli alafu nje pale wanapeleka gereji, wanaanza kukongoroa bidhaa, vifaa na kuweka vitu vya hovyo vilivyoharibika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya vyombo vya habari ni kubwa kuliko maelezo, isipokuwa havijatumiwa vizuri. Baadhi ya watu wanaona labda nitafanya mwenyewe. Na kumeibuka sasa hivi, na nashukuru Mheshimiwa Rais Samia alilisemea, kumeibuka watu anaamua, anasema kwamba yeye ana wizara, ana taasisi, ana idara, anaanzisha YouTube channel yake, anaanzisha. Sasa ni ngumu sana kupiga ngoma ukacheza mwenyewe watu wakaburudika kwamba I say huyu jamaa anapiga, yani ukapiga ngoma.
Eh.
Ni Morris Nyanyosa peke yake ambaye alikuwa anaweza kupiga ngoma 7 lakini anatikisa tikisa mabega, hawezi kuruka.
Mm. Mm.
Huwezi kupiga ngoma ukacheza mwenyewe. Na sasa hii hamu ninayoiona nayo inaelekea kuwa shida, kwamba taasisi fulani yenyewe, kwa mfano tuchukulie TRA.
Mm.
TRA wale wamewekwa kwa ajili ya kukusanya kodi. Sasa TRA wakianza kufanya kazi ya vyombo vya habari kwa mfano, na wenyewe wakawa na YouTube channel yao, wakawa na Instagram, wakawa na Twitter, wakawa na gazeti, wakawa na redio. Kwanza ile kukuamini kwamba kweli unachokisema ni sahihi kwa sababu unajisemea mwenyewe, ni kwa nadra sana mtu anayejisemea kusema lililo ovu juu yake.
Ni sahihi. Mm. Mm.
Kwa mfano kipindi kile bandari ilipokuwa iko hali dhobi ni hali, bandari wasingeweza kusema kwamba makontena 11,000 yamepotea. Bandari wasingesema power windows zinaibwa. Lakini vyombo vya habari ambaye ni muhimili wa 4 wa dola, kwa kuviangalia wenyewe anakuangalia unatendaje.
Mm.
Unaweza kuona kwa mfano sasa hivi unasikia habari mbaya za bandari zikitangazwa, ni kwa sababu vyombo vya habari vimefika bandari vikasafisha uozo uliokuwepo, mambo yanakwenda vizuri. Watu wanaweza kujiuliza nini hakitokei, mbona hatusikii kelele? Kama hakuna baya hutasikia kelele.
Ndio.
Naam.
Naam. Tarehe 3 ni maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, na hapa Tanzania maadhimisho hayo yatafanyika kule visiwani Zanzibar. Katika tasnia ya habari, ni masuala gani ambayo mmejipanga ama tumejipanga kuyaeleza kwa Watanzania na kupata kufahamu kuwa kuna hili na kuna lile katika siku hiyo ya uhuru wa vyombo vya habari?
Asante. Kwanza niseme mgeni rasmi pale atakuwa Mheshimiwa Dr.
Mm.
Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Ndio. Mm.
Ndiye atakayekuwa mgeni rasmi hiyo tarehe 3. Na hii ni mwendelezo kwamba tangu mwaka jana sasa angalau lile nilokuwa ninalisema, shughuli ya vyombo vya habari inapewa uzito mpaka unaburudika kwamba yes, sasa angalau inatambuliwa kwa kiasi fulani.
Ndio.
Kwa sababu mwaka jana Mheshimiwa Rais Samia alikuwa mgeni rasmi, tulifanya pale Arusha na tukakusanya wahariri kutoka bara la Afrika.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Sasa Zanzibar pale yapo mambo ambayo tunakwenda kuangalia. Tunakwenda kupitia utendaji wa vyombo vya habari ndani ya mwaka mmoja uliopita. Sisi tunahesabu Mei 3 hadi Mei 3 tunauhesabu kama mwaka wa uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yetu. Kama serikali unavyoona inakwenda Juni 30 hadi Juni 30.
Mm.
Sasa tunapitia, je, katika hiki kipindi cha mwaka mmoja kuna jambo baya lolote lililotokea katika vyombo vya habari? Kwa maana ya kwamba tulishuhudia miaka ya nyuma magazeti kufutwa, kufungwa, redio, vituo vya televisheni vifungiwe. Sasa tunakwenda kupitia, je, ni vingapi vimefungiwa? Lakini mpaka hivi ninavyozungumza hakuna gazeti lililofungiwa, hakuna televisheni iliyofungiwa, hakuna redio iliyofungiwa. Kwa hiyo tunaweza kusema hapo kidogo kuna tiki.
Na vile ambavyo vimefungiwa vyote vimefunguliwa.
Vilivyokuwa vimefungiwa. Ukisema vile ambavyo vimefungiwa, ina maana ni kama vimefungiwa tena. Vilivyokuwa vimefungiwa Vyote vilifunguliwa. Vya mwisho kufunguliwa ilikuwa ni magazeti manne ya Mwanahalisi.
Kwa hiyo unataka kuambia Watanzania kuwa Tanzania kwa sasa kuna uhuru wa vyombo vya habari?
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Uhuru upo, lakini tunahitaji kuulinda kisheria.
Ndio. Mm.
Uhuru upo, lakini tunahitaji kuulinda kisheria. Kwa hiyo kwa mfano ile magazeti manne, Mwanahalisi, Mawio, Tanzania Daima na Mseto, yalikuwa yamefungiwa tangu Februari 10 yalifunguliwa. Lakini pamoja na kufunguliwa utaona kwamba hayajaingia sokoni mwaka mzima sasa. Unajiuliza kwa nini? Bado kuna kitanzi cha uchumi kwa vyombo vya habari. Yaani vyombo vya habari vinajiendesha kwa tabu sana, kiasi kwamba unakuta hata wale waliokuwa wanalilia kufunguliwa wamefunguliwa, hawana mtaji wa kuchapa magazeti. Gharama ya uendeshaji ni kubwa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili ambayo Mheshimiwa Waziri Nape ameunda kamati ya kuangalia hali ya uhuru wa vyombo vya habari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Zanzibar tunatarajia tupate mrejesho. Hiyo kamati inafanya nini kuhakikisha kwamba hii hali tuliyomo ya vyombo vya habari kudai bila kulipwa, vyombo vya habari kutopata kazi zilizo mpya, itakwendaje?
Mm.
Lakini la pili ndio hapo nilisema subiri kidogo.
Mm.
Tunakwenda kupitia mchakato wa mabadiliko ya sheria umefikia wapi?
Ndio. Mm.
Tunashukuru kwamba na hapa nikisema tunashukuru naomba nieleweke kwamba ile mswada ingawa umepitia kwenye marekebisho ya sheria, sasa miscellaneous amendment, marekebisho madogo madogo ya sheria, lakini wengine wanatamka kwamba ni marekebisho ya sheria mbalimbali.
Mm. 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 Ndio.
Zimeingia sheria 8 katika mswada ulioingizwa bungeni. Tumeona kilichomo, tumeona na tunashukuru kwamba kwa mfano kuna mambo kama criminal defamation yameondoka, yani madai, kashfa kugeuka jinai inakwenda kufutwa ikiwa wabunge watapitisha. Lakini bado kuna mambo ambayo tunadhani kwamba hayajakaa sawa, kwa sababu ukiangalia leseni za kitaifa za redio na televisheni zina kati ya miaka 15 mpaka 25.
Mm.
Kampuni za simu zina miaka 25 kwenda juu leseni, lakini magazeti yanawekwa mwaka mmoja. Huwezi kufanya uwekezaji, yani huwezi kumuita mtu kwamba naomba uje uwekeze kwenye nchi yangu, kwenye gazeti langu, alafu aweke dola milioni 1, dola milioni 10, wakati ni Oktoba na anajua Februari nani inaisha.
Kwa muda
Hayo tunakwenda kuyazungumza. Dhana ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo kuendelea kuwa na mamlaka ya kutoa leseni na kunyang'anya leseni ni kitu ambacho kimetushusha sana katika uhuru wa vyombo vya habari kutoka nafasi ya 71 mwaka 2016 mpaka nafasi ya 124 mwaka 2021. Imeendelea kubaki. Tunajiuliza kwa nini? Kwa sababu ukiangalia unaambiwa kwamba sasa ikiwa waandishi wa habari hawataki hilo liwepo itakuwaje? Kwani zamani ilikuwa inakuwaje? Kabla ya mwaka 2016 kuingiza hicho kifungu, si ilikuwa inasajiliwa? Magazeti yalikuwa yanasajiliwa, yanaendelea na maisha. Na wanauliza ni nani atakayesimamia vyombo vya habari? Linaanzishwa Baraza Huru la Vyombo vya Habari kama walivyo wanasheria, wana TLS, kama walivyo wagavi wana NBAA, kama walivyo nani wagavi na wasibu, kama walivyo madaktari wana bodi ya Baraza la Madaktari Tanganyika, kama walivyo makandarasi nimekwisha sema.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yani taaluma nyingine zote zinakuwa managed na chombo kimoja. Lakini sisi katika mapendekezo tulikuwa tunasema kwamba hii sheria hii inaanzisha vyombo vinne. Idara ya habari maelezo hatuna shida nayo, kwa sababu ukiangalia majukumu yake inafanya kazi ya kuitangaza serikali. Lakini una sababu gani wa kuchukua ukaanzisha chombo kinaitwa mfuko wa mafunzo, ukaanzisha chombo kinaitwa baraza la ithibati, ukaanzisha chombo kinaitwa baraza huru la habari? Sasa hivi vitatu hivi ukienda hizi bodi nyingine nilizozitaja au vyombo vingine vya kitaaluma viko chini ya chombo kimoja. Sasa sisi tuna sababu gani ya kuongeza gharama za uendeshaji? Kwa sababu kama ni mafunzo, TLS huwezi kuniambia kwamba hawafanyi mafunzo. Wanafanya sana mafunzo. Ni ka component tu kama ndani ya TLS na imeanzishwa kwa sheria ya bunge kama hivi ambavyo wanataka kuanzisha baraza huru la vyombo vya habari. Ukisema ithibati, TLS wanafanyiana ithibati. Ndio maana utakuta kwamba mwanasheria ana roll number inayomtambulisha kwamba huyu ni, yani ukitaka kujua kwamba huyu ni mwanasheria, wewe ingia hata kwenye mtandao itakwambia huyu ni roll number labda 5622, alianza uwakili mwaka 2006 kwa mfano.
Mm. Mm.
Lakini sasa sisi eti huyo akukutajia kwamba huyu ni mwandishi wa habari, awepo mkurugenzi, iwepo secretariat, kiwepo chombo kila. Yani tunatengeneza gharama kubwa za uendeshaji unnecessarily.
Ndio. Ndio. Sasa kwa maana hiyo, katika mchakato huu wa mabadiliko ya sheria kuna baadhi Ya sheria umeweza kukidhi, lakini kuna baadhi bado kuna changamoto, na tutarajie hata kama itapitishwa kwa huenda kuna marekebisho mengine yakajitokeza hapo baadaye.
Ndio. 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 Yaani mimi nataka kuwa wazi, na haya ni matarajio halali kwamba ikipita ilivyo, yani ikimaliza tu kupitishwa bungeni, tena tunaanza mchakato wa kuomba sheria ibadilishwe.
Ibadilishe
Yani utakuta wadau, yani inapita tu ile jioni, ile kelele za kwamba tunaomba ibadilishwe, tunaomba ibadilishwe zitaanza. Na kama tunajua kwamba zitaanza, kama taaluma nyingine zinawekewa misingi ambayo ni mizuri tu, mtu mmoja, unajua mtu mmoja, mimi hapa Balile nikikera, ukinikera ukifanya nini, kama binadamu naweza nikafanya uamuzi ambao hutarajii. Ndio maana mainjinia akiiba ile inaitwa mabega ya barabara, kuna kamati maalum wanapelekwa, wananyang'anywa certificate, wanafutwa. Au madaktari, yule daktari ambaye alimfumua mshono mgonjwa kwa sababu alishindwa kulipa shilingi 10,000, waziri hakumfukuza kazi. Waziri alisema nampeleka kwenye baraza la madaktari, manesi na wafamasia.
na madaktari ya.
Kesho yake wale wenzake tayari walikwisha msimamisha kazi. Sisi waandishi sio vichaa kwamba mtu aende afanye jambo la hovyo aletwe kwenye baraza huru la vyombo vya habari alafu tuseme ah, bwana huyu ni mwenzetu, unajua atasimamiwa kwa mujibu wa sheria.
Ni mwenzetu ya.
Sasa wasiwasi uko wapi? Na tumekwisha kubaliana kwamba hili baraza linaloundwa litakuwa lina wawakilishi kutoka serikalini, litakuwa lina wawakilishi kutoka sekta binafsi. Kwa hiyo kama wasiwasi wa kwamba hawataamua vizuri, basi hata wenyewe serikali watakuwa wameshiriki.
Naam, mtazamaji wa Channel 10, huyo ni mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Tanzania, Deodatus Balile, tukiwa naye hapa katika kuchambuzi wa kuelekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Naam, mtazamaji, nawe basi una fursa ya kupiga simu moja kwa moja hapa studioni na kuuliza swali lako kwa mwenyekiti huyu wa jukwaa la wahariri Deodatus Balile kwa namba hiyo ambayo ipo chini ya runinga yako. Kwenye line ya simu kuna mtazamaji. Halo. Halo.
Habari ya asubuhi.
Salama salama, unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Unaongea na Paul J kutokea Dar es Salaam.
Ndiyo, Paul James kutoka Dar es Salaam. Swali lako ama maoni yako?
Asante. Mimi watu wanachoangalia, wanaangalia uimara wa viongozi wa vile vyombo vya habari, jinsi vinavyotetea uhuru na maslahi wanahabari wenyewe, umahiri wao. Kwa mfano kama ile maamuzi ya mahakama iliyosema baadhi ya sheria zibadilishwe kuhusu vyombo vya habari. Sasa watu wanaangalia nyinyi viongozi, uimara wenu, jinsi ya kukaa kutetea na kushinikiza zile sheria ziweze kubadilishwa kwa wakati. Lakini sasa inaweza ikatokea viongozi labda wasio imara kwa sababu labda ya kuogopa. Nimtolee mfano ambao labda unaweza kawa binafsi, ambao inaweza kawa swali kwake. Ameongelea ule ukubwa na wahimili wa dola jinsi unavyo rais alivyoushikilia. Yeye alivyoambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba dawa yako iko jikoni inapikwa. Je, ulijisikiaje? Na sasa hivi ni kiongozi, je, unaweza ukawa na nguvu kwa sababu umepitia mapito yale, unaweza ukawa na nguvu ya kuweza kutetea vyombo vya habari kwa bila uoga wowote? Ndio swali langu hili.
Naam, mwenyekiti.
Kwanza niweke sawa jambo hapa. Sijawahi kuambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba dawa yako iko jikoni inapikwa. Na pengine kama kuna rais ambaye anasikiliza, anashauriana na vyombo vya habari, basi ni Rais Samia. Sijawahi kumsikia akitoa kauli hiyo sehemu yoyote, na ninafuatilia kauli zake siku hadi siku. Kwa hiyo hilo halijawahi kutokea. Lakini ile la uimara wa viongozi wa vyombo vya habari, sasa sijui anatumia kipimo kipi. Maana inawezekana hakuniambia ile index anazozitumia. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nafikiri nazungumzia uimara wa fikra, uimara wa kiuongozi, lakini yeye anataka uimara wa mapambano. Kwa sababu kuna watu wanadhani kwamba vyombo vya habari ni tawi la harakati, kwamba ukishakuwa mhariri, ukishakuwa basi utoke uandamane ufanye.
Ndio mwanaharakati, ushawishi.
Sisi tunakwenda kwa nguvu ya hoja, hatutumii hoja ya nguvu. Jenga hoja ueleweke, Na ukishaeleweka yatatokea mabadiliko kama unavyoona mambo yanatokea sasa. Sasa hii ni dhana ambayo imeleta shida kidogo. Baadhi ya watu wanadhani kwamba ukitumia maneno makali, ukatumia lugha zisizo na staha, alafu ukakamatwa labda na polisi, ukaburuzwa kidogo, basi unaonekana wewe ni ngangali fulani hivi.
Mm. Ndio.
Lakini hapana, hapana. Dunia iliyoendelea ni kumwambia mtu tu kwamba hili sijalipenda. Atakuuliza kwa nini, unamwambia hoja moja, mbili, tatu, na akikusikia unakwenda vizuri. Na ndio maana sisi kwa kufanya hizi engagement unaona mambo mengi yanabadilika. Kipindi kilichopita kulikuwepo ile mshike mshike, yani utakuwepo, utasikia press statement, utasikia watu wanataka kuandamana, utasikia. Lakini pia yakawa yanafanyika makosa mengine kwamba mimi ni mwanahabari, na hili nimekuwa nikilisema kwamba mimi kama mhariri kazi yangu ni uhariri, na niipende hii kazi, niitumikie, niilinde kwa wivu mkubwa.
Mm.
Lakini kuna watu ambao wanafanya kazi ya uandishi wa habari, wanafanya kazi ya uhariri kama njia ya kufikia malengo mengine hasa ya kisiasa. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mwandishi wa habari, lakini ikifika wakati wa uchaguzi amevaa shati la kijani, amevaa shati la kombati, amevaa sijui nini, yupo kwenye uchaguzi.
Mm.
Mimi sijawahi amekwenda kugombea nafasi za kisiasa.
Na wameenda kugombea nafasi fulani
Mm.
Anashindwa, anarudi kwenye chombo cha habari. Sasa sijui mwenyewe wenzangu kama mmewahi kufanya hivyo. Mimi sijawahi kufanya na sina mpango wa kufanya. Na huwa ninasema kwamba ikitokea nikapata hamu ya kuingia kwenye siasa, bahati mbaya nikitoka kwenye vyombo vya habari sitarudi tena.
moja kwa moja.
Yani sitarudi tena. Yani nipate nisipate sitarudi tena. Sasa wewe unakwenda alafu unarudi.
Eh. Mm.
Ukirudi kila ukienda, kama wewe umegombea Chadema kwa mfano au umegombea CCM, ukienda kuminterview kiongozi wa Chadema anaona ni shushushu tu umepelekwa ili wapeleleze.
Mm.
Hakuchukulii serious kama mwandishi wa habari. Ukienda CUF hakuchukulii serious. Umegombea Chadema, ukienda CCM wanasema huyu ni wakala. Lakini tusimamie miguu yetu kama waandishi wa habari. Tukienda kwenye matukio turipoti habari kama habari. Tusiwe tunasema ya unafika wakati mwingine nimekutana na hii scenario, kuna ripoti moja nimeiona. Mtu anasema sisi chama chetu kinataka majibu. Ni mwandishi huyo. Sasa unasema ni chama cha waandishi wa habari, ni chama cha kisiasa? Hiyo nasema ni kukengeuka. Tufanye kazi ya uandishi wa habari kama uandishi wa habari bila kuutumia kama ngazi ya kufikia malengo ya kisiasa.
Naam. Kwenye laini ya simu kuna mtazamaji. Halo, unapiga simu kutokea wapi na unaitwa nani?
Anaweza kuongeza sauti.
Halo?
Napiga simu kutoka Dar es Salaam, naitwa Abedi Kindamba.
Ndiyo, Kindamba, karibu.
Halo.
Ndiyo, nakusikia.
Mimi nilikuwa nawapongeza sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri wanayoifanya,
Ndiyo.
lakini wanasahau sehemu moja tu ambayo kidogo kwa jiji la Dar es Salaam.
Tunakusikiliza, tuongee moja kwa moja, usijisikilize kwenye runinga yako.
Hili jiji la Dar es Salaam limepitiwa na mito mingi sana. Sawa sawa. Nasema hili jiji la Dar es Salaam kuna mito mingi mikubwa ambayo imepita kwenye maeneo ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na imeleta adha kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Maana hii mito imehama katika njia yake ya kawaida na kwenda kwenye makazi ya watu na kubomoa makazi ya watu. Kwa hiyo naomba sana nyinyi waandishi wa habari, hili swala mlipigie kelele ili hii mito iweze kujengewa kingo, kwa sababu ikijengewa kingo itakuwa imenusuru maisha ya watu wengi sana katika jiji la Dar es Salaam.
Nikushukuru sana kwa mchango wako huo.
Nawaomba sana waandishi.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri yuko hapa. Balile.
Mimi nimshukuru mwananchi na Mr.
Ndiyo. Ndiyo.
Kindamba, lakini pia nieleze jambo moja.
Mm.
Mwaka 84 Kajima walijenga pale Jangwani, maji yalikuwa yanapita vizuri tu, vizuri tu.
Mm. Ndiyo.
Tumekuja hapa mwaka 2008 Strabag wakajenga pale Jangwani.
Mm.
Mwanzo maji yalianza yanapita, lakini baada ya muda yakaacha kupita. Na anasema kingo hazijajengwa, hasa bonde mto Msimbazi ambao unaanzia kule juu kabisa karibu na Pugu, unakuja lile bonde linakwenda mpaka kuingia Selander Bridge hapa baharini.
Mm. Mm.
Kuta au kingo kwa mfano ukitoka huu ukanda wa Banana hapa, kama unavuka kwenda Mongo la Ndege, Ili bonde la Monde la Ndege tulikuwa tunapita na magari zamani, ni kwa sababu lilikuwa halijatanuka na watu walikuwa hawajajenga kwenye kingo. Mpaka karibu miaka 20 iliyopita ilikuwa unaweza kupita vizuri tu, unapita unakwenda mpaka Segerea hata kwa mguu.
Mm.
Magari tulikuwa tunapita chini kabla ya daraja kujengwa. Kilichotokea hata Segerea pale seminari, magari tulikuwa tunapita chini. Kilichotokea, kuna watu wanakwenda wanajenga kwenye mto wenyewe, wanapunguza kasi ya maji kwenda baharini. Kuna watu wanajenga kwenye kingo, wanaanza kufanya shughuli za binadamu, zinamomonyoa zile kingo za mto. Kiasi sasa hivi mto ule ulianza ulikuwa na mita kama 7 mpaka 8 kwa miaka ya nyuma kidogo, nikizungumzia miaka 20, 25 hivi.
Ndio.
Lakini sasa hivi ule mto una mita, kuna maeneo ambapo una mita mpaka 20. Ule mchanga unamongonyoka unaondoka. Pale Segerea seminari walikuwa wamepanda miti, kila ukienda ile miti inapungua, mchanga unamongonyoka, unachukua ile miti. Sasa shughuli za binadamu katika maeneo ya mabonde si halali, kwa sababu hata serikali kwa mfano ikijenga kingo, nasikia kuna mradi ambao wanasema kwamba wanataka kujenga mto Msimbazi, serikali imesema itajenga hizo kinga anazoziomba, lakini ikiwa watajenga hizo kingo alafu mwananchi mmoja akaenda akajenga katikati ya mto, mimi nimezungumzia Msimbazi, ukienda kule Tegeta, pale Tegeta kuna mafuriko kila kukicha, lakini ukiangalia kuna kuta nyingi sana ambazo zimejengwa zinazuia njia za maji kwenda baharini.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo wananchi wenyewe ukienda kuuziwa kiwanja, mara nyingi usipende kwenda kununua kiwanja wakati wa kiangazi. Subiri masika, kama hii wiki iliyopita mvua zilivyokuwa zinanyesha, tafuta kiwanja, utagundua ni wapi panastahili kujenga nyumba, ni wapi panastahili kujenga, hapastahili kujenga.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini vinginevyo tutasemwa sana waandishi wa habari kwamba hatusemi, lakini tutaonesha mara nyingi ikiwa hii tabia ya kuziba njia za maji itaendelea, jiji la Dar es Salaam litaendelea kuwa na mafuriko. Kwa hiyo hata sisi Mzee Kindamba atusaidie kuhakikisha kwamba kama anamfahamu mtu ambaye amejenga kwenye mkondo wa mto, basi aanzie serikali za mitaa na sheria ziko wazi, abomolewe yule mtu bila fidia, alafu maisha yaendelee, hawatapata mafuriko.
Ndio. Ndio. Mwenyekiti, tuangalie kulingana na mabadiliko ya teknolojia, sasa hizi kumekuwa kuna kasi la wimbi wa ufunguzi wa hizi online TV. Mimi naweza sema ni utitiri wa online TV ambao kila moja nafikiri akiamka asubuhi anafungua hizi online TV, na kuna waandishi kutoka chuo wanafungua hizo, kwa hiyo zinakuwa ni nyingi. Sasa tunaposema uhuru wa vyombo vya habari, hii ndio inatafsiri kwamba pia kuna uhuru wa ufunguzi wa vyombo vya habari, lakini pia ni sahihi kuwepo kwa utitiri, kwa sababu tumeona kuna baadhi pia ndani ya online TV hizo wanakiuka maadili ya kiuandishi wa habari. Nini mawazo yako katika hili?
Mimi ukiniuliza, na ni moja ya mambo tutakayoyajadili pale Zanzibar, sina tatizo mimi na kuongezeka kwa hizi online TV, redio za kawaida, TV, nini nini nini. Mimi sina tatizo kabisa. Tatizo langu ni moja tu. Anaianzisha, anafahamu kazi ya uandishi wa habari inafanywaje?
Mm.
Maana ndio hilo nilitangulia kusema kwamba huwezi kupiga ngoma alafu ukacheza mwenyewe. Kuna watu unakuta kuna mkuu wa wilaya mmoja na chaneli yake sijui kama inaendelea. Ana chaneli yake. Yaani mkuu wa wilaya anakwenda kuhimiza maendeleo, yeye yuko busy kujirekodi alafu baadaye kupeleka kwenye chaneli yake ya YouTube.
Channel.
Sasa hebu tuache kwamba askari polisi yupo kufanya kazi ya kulinda usalama wa raia.
Mm.
Afanye kazi ya kulinda usalama wa raia. Mwandishi wa habari yupo kupeleka maudhui, kwa sababu unapokuwa mwandishi wa habari, hii kazi inasomewa, ina ujuzi, ina utaalamu,
Mm.
Na miko.
ina miiko, ina maadili yake, ina sheria, kwa sababu sio kila kitu kinachokuja kinakwenda. Kwa sababu kuna wewe ukiwa mhariri, kitu kinaweza kutoka nje ukaangalia hii habari ilivyo iko sawa sawa, ukaipeleka kama ilivyokuja, hamna shida kimaadili. Lakini ukaona hii habari imekuja imezidi, na nianzie na hilo kwamba imezidi kwa maana ya kwamba maneno yaliyotumika, taarifa zilizotolewa, takwimu zilizotolewa, kwa sababu lazima wewe uwe na kumbukumbu kwamba kwa mfano leo mtu anakuja anaandika kwamba bwawa la Mwalimu Nyerere litazalisha umeme megawati 200. Wewe uko pale desk kama mhariri, kwa sababu una institutional memory, ni lazima usahihishe kwamba sio 200, ni 2115.
Mm.
Ni kazi yako kama mhariri.
Mm.
Kwa hiyo unaweza uka expand. Ya kwanza una relay, ya pili una expand. Lakini ya tatu unaweza ukalimit, ukaona kwamba hiki kitu kilivyokuja Mimi kwa uzoefu wa kuwa kwenye hii kazi kwa miaka 30, ninajua tu kwamba hapa nilipo hewani kuna maneno siwezi kuyatamka.
Ndio.
Unaweza ukatamka kauli ndogo tu ukaleta madhara.
Lakini hapo hapo mwenyekiti.
Ngoja nimalizie. Lakini la nne, ukiacha ile kulimit, unaweza ukafanya sasa kutafsiri kwamba hiki kitu kilivyokuja hakieleweki katika jamii, maana yake halisi ni hii. Sasa hii lazima uisomee, lazima uwe na uzoefu. Kinachotokea sasa, kila anayeamka akichukua smartphone ana nani? Anaamua kufungua YouTube channel, quality poor, content hazieleweki, wanabaki kusambaza vitu ambavyo wanafikiri wamefanya uhabarishaji, kumbe wamefanya upotoshaji. Na hapo ndo tunakwenda kuzungumza, kuna vitu viwili, disinformation na
Ndio.
Na misinformation.
misinformation. Sasa wengi kwenye hawa wa YouTube channels wengi wanafanya misinformation. Misinformation ni kupotosha taarifa bila kukusudia kupotosha.
Ndio. Na mwenyekiti, safi sana kwa maelekezo mazuri. Lakini sasa tuangalie tasnia yetu. Tunahitaji mabadiliko ya kimchakato ya kisheria.
Ndio.
Lakini tujitazame pia na sisi katika vyombo vya habari.
Ndio.
Leo hii utakuta kwa sababu mtu fulani ni maarufu, kwa sababu ni mchekeshaji au kwa sababu ni mwimbaji ni maarufu, chombo cha habari kinamwalika, kinamwajiri, hana taaluma yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hili tunakwenda kuliangalia kwa namna gani? Kwa sababu hawa pia ndio wanakwenda kuichafua tasnia ya uandishi wa habari, kwa sababu hawana taaluma. Tumesema kuna maadili, kuna miiko, kuna sheria.
Ndio. Ndio.
Wanaingia wakati mwingine kwa sababu hawafahamu. Sasa tunajidhibiti vipi sisi wenyewe?
Ndio.
Sasa bahati nzuri mimi katika maisha yangu, hili ndio eneo ambalo nimefanyia kazi kwa muda mrefu sana. Niliwahi kuwa mwalimu kwa miaka ya 90, lakini uandishi wa habari ndio eneo ambalo nimefanyia kazi kwa muda mrefu sana. Kuna njia mbili za kufundisha watu. Sawa sawa. Na hizi nchi za Scandinavia na Ujerumani wanatumia kitu kinaitwa mentorship. Yaani kwamba mtu ana degree yake kule, ana diploma yake ya let's say sanaa, uchumi, sheria.
Uchumi labda. Yeah.
Anakuja chini ya mhariri ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu, anamfundisha kwamba huwa tunafanya hivi, tunafanya vile, tunafanya. Kuna kitabu cha Dr. Samir Mwafisi alikiandika juu ya taaluma hapa nchini. Mhariri wa kwanza wa Daily News hakuwahi kwenda kabisa darasani, lakini alikuwa mentored chini ya mhariri aliyekuwa bora kabisa na akajikuta kwamba anakuwa mwandishi bora. Larry King alikuwa CNN, hakuwahi kuingia darasani. Kwa hiyo wakati mwingine tusiue vipaji vya watu kwa sababu ya kusema kwamba huyu ni mchekeshaji, huyu ni mwimbaji. Hata hivyo, ili aweze kufanya ile kazi ni ama aende shule asomee au apate mhariri mzoefu amfanyie mentorship. Kwa hiyo ni hizi njia mbili. Kosa ninaloliona baadhi ya watu sasa hivi, TV, redio zimegeuka vijiwe. Yaani unakuta unaweza kusikiliza kipindi wanajadiliana nani mbea kati ya msusi na msukwaji. Tangu saa 2 mpaka saa 5 unapotezea watu muda kuambia kwamba nani mbea zaidi. Ina add value gani? Lakini mara zote nimekuwa nikipigania kwamba vijana waende shule wasome, na ninashukuru mwitikio umekuwepo. Nimshukuru Profesa Elifas Bisanda wa Open University. Alifikia hatua akatengeneza program maalum kwa ajili ya waandishi wa habari kuhakikisha kwamba wanakwenda pale wanapata elimu, na wengi wamekwenda. Sasa wapo ambao hawataki kwenda lakini wanataka kuifanya hii kazi, akisema ni kipaji. Sasa kama ni kipaji,
Naam, mwenyekiti, muda wetu sio rafiki, na hadi kufikia hapo basi tunapisha muda wa taarifa ya habari. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, Deodatus Balile, akishirikiana na sisi hapa katika mjadala huu kuelekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani kwa hapa Tanzania. Siku hiyo itaadhimishwa kule visiwani Zanzibar. Mimi ni Haji Bwegege nikiwa na Emmanuel Mwakapotela, tulikuwa hapa na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Deodatus Balile. Twende mapumziko kisha tutizame taarifa ya habari.